Yeah guys, kama nilivyowaambia kwamba kuanzia leo nitakuwa ninakuja na content mbalimbali kutokea huko Pakistan, na hapa ni kuna mvua tu kidogo inanyesha. Nataka nionyeshe mazingira ya nje ya mitaa ya Pakistan ambavyo huwa inaonekana hasa hasa katika kipindi cha mvua. Yaani ni mvua kidogo sana, lakini unaweza ukaona mazingira yake yanavyokuwa. Hebu twende. Yeah. Open for me, open for me the door, open for me the door, young boy. Hey, hapa ndio mtaani kwenyewe kama unavyoona. Yaani unaweza ukaona maji. Yaani hapa ilikuwa ni mvua kidogo sana. Mvua kidogo sana, lakini unaweza ukaona maji, yaani barabara imejaa maji vibaya. Unaona, angalia mifereji. Hapa ndo mifereji imejaa. Yaani ni kama jangwani. Unajua jangwani? Ni kama jangwani vile vile maji yanajaga jangwani. Tunasema chura wanarukaruka. Kwa hiyo guys, ukiona mtu yuko nje usifikiri kwamba labda anakula bata au anaenjoy sana. Sio kweli. Hata huku kuna mafuriko, kuna vitu kama hivi. Ngoja nisogee pale pembeni niwaoneshe vizuri. Unajua kitu kingine, Pakistani hawajawahi kuona mtu mweusi. Kwa hiyo ninakosa confidence, wananiangalia sana. Wananiangalia sana. Ene, ngoja niwasogezee hapa hivi. Ya hapa unaona mifereji yao, maji, barabara zote zimejaa maji, unaweza ukaona. So ni noma sana, noma sana guys. Mitaa ya Pakistan sio ukimwona mtu yuko yeah. Nina marafiki zangu hapa. Say hi bro.
Hi.
So ukimwona mtu yuko nje ya nchi usifikiri anakula bata sana. Hapa penyewe ninawaza leo naendaje nyumbani? Kwa sababu hapa nyuma yangu ndio ofisini kwetu, nafanya kazi na washikaji. Je, nyumbani naendaje? Kwenye apartment yangu naendaje? Sielewi. Viatu vyangu ni vizuri sana ise. Sasa nitakanyageje haya matope? Haya maji inanishangaza sana kwa kweli. Lakini ndio hivyo. Bongo waga tunasubiri mpaka pakauke, lakini hapo unaambiwa itachukua zaidi ya siku 3 ndio pakauke, siku 3 au siku 2, kwa sababu mifereji haipo kabisa, mifereji imeziba. So guys, ndio hivyo. Make sure una subscribe, una comment na nakuja tena na video nyingine nikiwa kwenye mitaa ya Pakistan. Nitakuwa nakuonesha kila kitu kinachojiri.